Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Ramadhani 13 kwa wale ambao wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kualikia kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV.
Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele limeandika Benki ya Dunia yasifu sera za Rais Samia, yasema Tanzania inazidi kuimarika kimataifa. Ulega azungumza nao, isaidie ujenzi wa barabara kusini. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Majaliwa aonya watumishi kuchukua vizimba stendi. Habari katika ukurasa wa 5. Wizara tano kuchambua hoja za walimu wasio na ajira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri wa kwanza mwanamke afariki dunia. Habari katika ukurasa wa 4. Madaktari acheni tabia hatarishi kukabili mpox. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mikataba ya bilioni 176 yasainiwa maonesho ya Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali yatangaza hakuna Marburg Tanzania. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika SADC kuondoa majeshi yake DRC. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ akishiriki mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC kwa njia ya mtandao pamoja na viongozi mbalimbali Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulijadili hali ya ulinzi na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Undani ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ACT Wazalendo wacharuka Othman Lissu kuzuiwa Angola. Walienda kushiriki mkutano wakaishia uwanja wa ndege, wadaiwa kupokonywa hati zao za kusafiria. Yumo pia Dorothy Semu. Lissu ashusha waraka kulaani, yaamuliwa warejeshwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika presha mchakato ugawaji majimbo. Dar es Salaam, joto la uchaguzi mkuu mwaka huu limezidi kupanda la kukoleza maombi ya kugawa maeneo ya uchaguzi ambayo hadi sasa yamegusa takriban majimbo 14. Mchakato huo ni kwa mujibu wa katiba ya Tanzania inayoipa mamlaka tume huru. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 264 idadi ya majimbo ya sasa ya uchaguzi. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi ni ya Simon Simalenga ikisema kwa sasa tunasubiri suala hili liingizwe kwenye kikao cha baraza la madiwani, licha ya kuwa hili suala lilishajadiliwa kwenye kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya kabla huu taratibu mpya kutangazwa. Lakini pia gazeti hili limeandika SADC yaamuru majeshi yake kuondoka DRC, habari katika ukurasa wa 6. Mwenyekiti wa CCM wauawa na wasiojulikana Ileje. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi ya CCM kata ya Chitete wilayani Ileje mkoani Songwe ameuawa na watu wasiojulikana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Gazeti limeandika daktari eleza njia sahihi ya kukabili tatizo la figo zako, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa 2. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bosi Benki ya Dunia aimwagia sifa Tanzania, asema amepandisha hadhi kuaminika kwa nchi,
asifia utendaji wa Ulega ujenzi, azungumzia ujenzi wa barabara kwenda kusini. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wanaogoshi vyeti vya JKT waonyo, habari katika ukurasa wa 4. NEMC yapata mwarobaini taka za plastiki, habari katika ukurasa wa 4. Polisi wazazi watofautiana kifo cha mwanafunzi Muleba, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dugange, maagizo ya Rais Samia yawe sehemu ya maazimio ya ALAT, habari katika ukurasa wa 11. Rais Tshisekedi AFC M23 kukaa meza moja Angola, habari katika ukurasa wa 4. Trump wapatanisho Marekani waelekea Urusi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Wananchi wasikubali kununuliwa na fedha, badala yake wachagua viongozi bora, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika mchakato kupasua majimbo 7 rasmi, mikoa ya Pwani na Kusini imebaki kimya, vita ya ubunge yanukia kwa makada wa vyama katika majimbo mapya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Neto yateta na mawaziri watatu, mchakato kushughulikia hoja wa anza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndugai aibuka kivingine, aliye na gharama za kumuona daktari, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Jela kwa kujifanya daktari Muhimbili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. John Batebuye mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam amehukumiwa kifungo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Vyama vya Goma kususia uchaguzi mkuu mwakani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kada Chadema ibuka kuwania urais akipinga no reform, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika JKT kupekua askari wake walioingia na vyeti feki, habari katika ukurasa wa 2. WHO Marburg tayari imekwisha Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Siwale mwalimu aliyemkosha Nyerere akamteua waziri na kuweka rekodi ya kuwa mwanamke afariki dunia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Simba Dodoma Jiji imebeba tiketi yetu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga Jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maendeleo endelevu yanamhitaji mwanamke, Mama Mariam, habari katika ukurasa wa 2. Msajili hazina IPRT zaandaa tuzo za umahiri wa mawasiliano, habari katika ukurasa wa 3. ZEC kuweka wazi daftari la wapiga kura, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Waziri asimamisha ujenzi Mwanakwerekwe, habari katika ukurasa wa 3. Wawili wafa kwa ajali Bait Arrahas, habari katika ukurasa wa 3. Waziri mkuu mpya wa Canada kuapishwa leo, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti la Machinga lenyewe limeandika Benki ya Dunia yamng'arisha Dr. Samia. Mkurugenzi mtendaji kanda ya Afrika achambua jinsi alivyoimarisha uchumi na kuwa nchi inayoweza kukopa Benki ya Dunia. Apongeza sera za kiuchumi za Rais Samia na sasa Tanzania imewekewa ukomo wa hadi trilioni 25. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika NMB yafuturisha Zanzibar ikiahidi kulea yatima 106 mwezi wa Ramadhani. Habari katika ukurasa wa 3. Wafanyakazi wanawake TPA wasaidia hospitali Temeke Kigamboni. Habari katika ukurasa wa 3. NEMC ileta neema mradi wa ukusanyaji taka za plastiki nchini. Habari katika ukurasa wa 3. JKT kushughulika na walioghushi vyeti. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko nishati safi ya kupikia ajenda endelevu, ashauri kuimarisha ushirikiano wa upatikanaji wa nishati endelevu. Rais wa Sierra Leone asema ukombozi wa maeneo ya vijijini muhimu kufikia maendeleo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Manula kuna nini? Shemalon ashtua Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 9. Mara ya mwisho kipa huyo alikaa benchi Januari 19 katika mechi ya shirikisho Afrika. Gazeti hili limeandika Yanga yapeleka shilingi milioni 121 CAS. Shirikisho ni Yanga dhidi ya Songea United saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya kisasi ligi kuu bara leo Ijumaa saa 10 kamili jioni KMC Complex. Nyoni agoma kushuka daraja, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rooney Man U ianze upya. Legend wa klabu ya Manchester United Wayne Rooney amesema kwamba ili timu hiyo irejee katika mafanikio ni lazima ikubali kufanya mabadiliko makubwa. Habari katika ukurasa wa 18. EPL kesho ni Man City dhidi ya Brighton, mchezo utapigwa saa 12 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi ya kwa mtoto wa bunduki katika ukurasa wa 16. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Simba Dodoma Jiji kumalizana leo. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema Dodoma Jiji ni timu nzuri, hivyo mchezo dhidi yao leo utakuwa mgumu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ushindi Yanga wa Mparaha Miloud, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mkuu wa Yanga Miloud Hamdi amesema amefurahishwa na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Coastal Union uliowezesha timu hiyo kufuzu hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la CRDB. JKT Mbeya City Singida Black Stars zatinga robo fainali ya shirikisho, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Van Dijk hana uhakika kubaki Liverpool, habari katika ukurasa wa 21. Shime aitisha Zambia, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Simba Sports Club Dodoma Jiji imebeba tiketi yetu ni katika mbio za ubingwa wa ligi kuu msimu huu ikiwakaribisha leo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Melody ninayataka mataji yote 2024 2025, habari katika ukurasa wa 23. Alexander Arnold muda utazungumza, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.